Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, kwenye usiku wa kutambulisha studio za producer Mafeeling tuko na Dayoo. Nadhani wengi mlitamani sana kumsikia Dayoo once again kwa sababu hapa kati alitrendi sana kinoma noma, na leo yale maswali yote ambayo ulikuwa nayo about Dayoo ataweza kukujibu. Dayoo, nakwaje?
Bwana kama kawaida.
Fresh kama kaa. Kinyamwezi.
Au nyama.
Unawaka sana Dayoo. Hiyo kofia yako kuvalia nguo nyingi pia, au sio?
Si unajua tena michepeo au nyama.
Okay. Dayoo ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao haongei sana lakini matendo yanafanya kazi kwa nafasi yake. Nini kimekufanya kuwa na situation ya namna hii kwenye muziki wako?
Muziki wangu ndio umenifanya nimekuwa hivyo, kwa sababu mimi naamini sana kwenye muziki wangu, kwa sababu hata pia muziki wangu ndio umenifanya nimekuwa hapa. Kwa hiyo siwezi kufanya chochote kwa sababu nahisi nitakiuka.
Okay. Nadhani moja ya jambo ambalo nilitamani tuzungumze sana Dayoo ni kuhusiana na issue ambayo ilitokea mwanzo wa mwaka kabisa. Dayoo ni msanii ambaye ametengeneza hit song ya Tanzania na East Africa mwanzo wa mwaka 2024, amefanya poa sana huu mwaka. Lakini ngoma ikiwa na siku 10 tu ikatoka remix, watu wakalalamika sana mitandaoni, hususan wale mashabiki damu wa Dayoo wakasema mbona kama mzee baba ameleta kichupa kipya wakati bado kile kilichotangulia hatujamalizana nacho. Hii kwako ilikukata namna gani Dayoo?
Mimi hajanikata kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na nimekiplan, umeona bwana.
Yeah.
Na kitu ambacho inabidi watu wajue ni kwamba ile nyimbo kipindi na post clip ilikuwa ina verse moja. Hata wimbo wangu uliotoka ule original una verse, umeshanielewa?
Ndio.
Maana siku na post ilikuwa na verse moja. Kwa hiyo watu wangu wa digital walidownload ile clip wakaipost ile nyimbo wakairelease. Kwa hiyo ikawa imetoka na mimi nikawa sina jinsi. Nikaendelea kuisupport ile nyimbo. Lakini wimbo ulivyotoka nilimtumia Rayvanny kile clip kabla ya wimbo kureleasiwa kutoka. Rayvanny akaniambia nimtumie na akatia verse. Kwa sababu nyimbo walikuwa wamesha release wale watu wa digital. Ikashindwa kurelease na Rayvanny, maana ni kila baada ya wiki au wiki mbili ndio nyimbo nyingine inaweza kurelease.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi tusubiri wiki inayokuja ndo ya Rayvanny itapanda, na ndio maana unaona baada ya siku 10 ikatoka Rayvanny. Kwa hiyo vitu viliingiliana, ndio maana yani ilikuwa inabidi tu tutoke Dayoo featuring Rayvanny, ilikuwa haitaki kutoka Dayoo huu mwaka.
Okay. Kwa hiyo baada ya ile kutoka ndo ukaamua iwe sasa remix featuring Rayvanny, au sio?
Yeah.
Okay. Hapo hapo Dayoo. Kipindi yale mambo yanaendelea, kuna namna Rayvanny alianza kuchapisha kupitia ukurasa wake kuonekana kama ameumia katika kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu mitandaoni. Alikucheki akakwambia, mdogo wangu, ona hichi kinachoendelea.
Hapana, kwa sababu yeye kwanza sijui alikuwa na furaha hata sijui. Alikuwa anachangamsha tu game.
Okay.
Ila alikuwa hayupo serious kwa sababu nilikuwa naye hata kipindi na post nipo naye tunacheka tunapiga story. Unajua sometimes pia kutrend bila kufanya kitu kibaya ni sawa zaidi. Pia hizo ni baraka unajua. Sababu kuna watu wanatoa hela wa trend, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu wa trend, kuna watu wanasambaza mpaka picha za uchi wa trend, lakini nakataa. Kwa hiyo ukiona una trend bila kufanya kitu chochote kibaya, basi ujue Mwenyezi Mungu amekupa baraka.
Okay.
Hapo hapo mwanangu, hivi kwenye mziki wa Dayoo unaamini zaidi trending ili uweze kupushiwa ukaenda mbele au unaamini kazi nzuri zaidi?
Trending inasaidia of course. Sababu trending itakufanya wewe uendelee kuwepo, utapata followers, watu watakujua zaidi. Lakini pia mziki pekee unaweza ukawa ni dawa kwa sababu utapata heshima kubwa zaidi.
Okay. Dayoo, kuna uhusiano gani kati ya trending na kiki kwenye mziki?
Trending na kiki ni kitu kimoja, naweza kusema hivyo.
Okay.
Kwa sababu ukiona mtu anafanya fanya kiki ndio hizo trending, anataka trending, anafanya kiki ili a trending. Sio trending na kiki ni kitu kimoja.
Okay.
Moja kati ya interview yako niliwahi kuisikia ni kwamba Dayoo bana Kiingereza kinamsumbua.
Yeah.
Hivi toka ulivyoanza kuachia haya mangoma back to back ma hit song,
Sasa hivi nakichapa mzee wenzetu.
hujawahi, namaanisha kwamba hujawahi hajawahi kukudm labda msanii international akakucheki let's do it?
Yani mpaka hata sasa hivi ndo kuchati na msanii mkubwa wa Nigeria. Napenda wimbo wangu yani.
Tutegemee kazi nyingine za wasanii wa nje.
Na yani kuna nyimbo nisharekodi mbili tofauti tofauti. Ila huyo aloncheki mkubwa sasa hivi anataka huu mwaka yani.
Okay.
Moja ya baraka kubwa ambayo mi Dayoo naishukuru kwako ni kuona jitihada kali ambazo unazifanya kwenye industry, lakini kikubwa baraka ambayo Vanny Boy Chui amebariki pia. Moja interview ambayo umeifanya Wasafi, ulizungumza kwa kauli yako kwamba kiasi cha fedha ambacho Vanny Boy alikibless kwako kwa ajili ya kuongezea kwenye gari. Tunataka tufahamu ile moment ya siku ambayo Vanny Boy anakukabidhi milioni 5 kwa Dayoo, anaielezaje hapo kwa wadau wake?
Kwanza kabisa ni baraka. Alafu najua siku ilikuwa kama surprise. Aliniita kwenye video siku ya kwanza, nikafika muda sio.
Nipo na bodaboda wangu, bodaboda imeharibika kabisa, katengenezwa, tumeze hapo, sijui ni mambo kwa mambo mengi. Siku ya pili nikawa nimechelewa pia kwenda studio. Kwa hiyo nilifika akaniuliza kwani shida yako ni nini? Nikamwambia da bro, mimi nakaa mbali afu shida usafiri. Unajua ziafu njia mbovu. Akaambia natamani kumiliki gari, nikamwambia kuna gari, kwa sababu kuna gari nilikuwa nailipia gari yangu. Nilikuwa nailipia kidogo kidogo. Kwa hiyo nilivyokuwa nilipa kidogo kidogo, kuna ile kama imebaki nyingi kama 6 hivi. Kwa hivyo Xavier nikamwambia ila kuna gari nailipia, gari gani nionyeshe, nikamuonesha pale. Akaniambia bado shilingi ngapi? Nikamwambia bado kama milioni 6. Akaniambia mimi nakupa 5. Tafuta moja. Akama alinitega hivi. Mimi nimeenda pembeni tu. Piga simu zangu mwenye 3000, mwenye 4000 siachi. Milioni hapa imekamilika na kama 5000 hivi. Milioni na kama 5000 ilipatikana. Nikamuonesha bana bigi milioni hapa. Akanipa milioni 5, mpigie simu jamaa gari. Gari imekuja, imeandikishwa pia mikataba, nimechukua chuma yangu.
Okay.
Taswira ya watu wengi Dayoo before ya mahiti yale yalikuwa yanatoka yale, watu walikuwa wanaamini muda mrefu sana Dayoo huenda alikuwa anamiliki gari. Unahisi kwa nini Watanzania au watu wengi wanaamini kwa ma celebrate kama nyinyi mara nyingi vitu vyenu vikubwa vya kwanza kumiliki ni gari? Kwa nini unahisi Watanzania wengi au watu wengi ambao wanawafuatilia wanaamini kitu cha kwanza nyewe kukinunua ni gari?
Kwa sababu moja, unajua kiwanja kama kiwanja, hela ya gari unaweza kununua viwanja vinne sehemu. Si ndio? Kwa hiyo mtu anaponunua gari ina maana anatengeneza brand yake kwa sababu ya usafiri. Msanii atapanda pikipiki mpaka saa ngapi labda, na msanii hawezi kupanda daladala. Kwa hiyo lazima aanze na gari kwa ajili ya kujistiri kwanza taratibu. Ndio.
Okay, Dayoo, kati ya huu mwaka na Holiday ni ngoma gani ambayo kwako inakubariki zaidi?
Huu mwaka na weekend.
Ni weekend ile.
Yeah.
Okay.
Huu mwaka noma mzee. Yaani huu mwaka usifananishe na kitu chochote. Hata usinifananishe nayo, hata mimi mwenyewe siwezi.
Okay. Okay.
By the way, kuna kitu labda kinaweza kaa kina relate ile ngoma yako na plani zako kwa mwaka huu 2024.
Kabisa, yani nimejiimbia ile nyimbo ndugu yangu.
By the way, vitu gani ambavyo unaweza kaa labda uka express kwa mashabiki zako ambavyo umeviplan kwa mwaka huu?
Vitu vikubwa kwanza. Kwanza nilikuwa na ndoto kubwa sana. Nilikuwa natamani kufanya collab na wasanii wakubwa wa nyumbani. Nilivyotoa hii nyimbo ndugu yangu, nimefanikisha vitu vingi sana.
Okay. Hivi Dayoo akipata hela anatamani chawa gani aweze kumiliki kati ya Mwijaku, Baba Levo na Doto Magari?
Mimi kwangu siwaoni machawa, mimi nawaona ni kaka zangu kwa sababu pia wanasupport muziki wangu. Kwa hiyo sitapenda kutumia hilo jina.
Lakini kaka gani ungetaka awe karibu yako kati yao?
Mimi napenda Baba Levo na Mwijaku.
Baba Levo na Mwijaku. Why not Doto Magari?
Mimi nawafuatilia sababu naona vile vitu vya Madoto Magari pia ni shabiki yake sana, ngasa interview zake mnazomfanyia.
Okay.
Kuga nashikaga sana. Kwa hiyo tunawapenda ila ni kaka zangu yani, nasema hivyo.
Ukiangalia huu mwaka imeingia kwenye list ya zile ngoma ambazo zimebasti sana.
Ndio.
Nikiwa nakupa list ya ngoma ambazo zimeenda international pia, hata ile ngoma ya Tetema ya Rayvanny ina remix kama 3. Though pia ngoma ya Da ya Nandy amefanya remix na Alikiba, baadaye tena akatusanua kwamba kuna remix nyingine inakuja na Usher Raymond.
Yeah.
Kwako pia umetuambia kwamba kuna remix inaweza ikaja na msanii international.
Yeah.
Hivi na sasa hivi Bongo Flava inaanza kupenya kabisa kwenye matawi ya nje.
Muziki unaenda kaka, kwa sababu mimi nikwambia kwenye Instagram yangu wasanii wa Nigeria sasa hivi ndio wanani DM sana, wananifollow pia wa South Africa, wasanii wakubwa kabisa wananifollow, wanani DM. Kuona kabisa muziki unaenda, watu wanapenda wanachokifanya, wanaona pia milango imefunguka sasa.
Okay, natamani kuisikia comment ya Dayoo juu ya haya mahusiano ambayo sasa hivi yanasumbua sana hapa town. Mahusiano ya wasanii wenzako Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa upande wako una comment gani unaposikia kwamba wapo kwenye love?
Mimi wananichanganya kwa sababu mimi niingiliaje?
Sasa si comment Dayoo sometimes mahusiano yao unayaona vipi wewe kama Dayoo?
Yaani niwaongelee mambo yao, mahusiano yao. Mimi kwanza nawaheshimu sana, nitaanza naongelea, nitamvunjia heshima ndugu yangu. Yaani kama naweza kumuongelea Zuchu na Diamond kweli watu wakubwa hivyo. Mimi sitaweza kwa kweli.
Okay.
Okay, Dayoo, huu mwaka ilikuwa on trending, imekaa kwa muda mrefu sana na baraka zilikuwa kubwa sana pale YouTube, lakini ngoma ambayo mpaka sasa hivi inasumbua ni ya kijana mwenzio ambaye before unatoka, nakumbuka nadhani nilishawahi kufanya interview na wewe, nilikwambia alikuwa anakuzungumzia vizuri sana Ibra. Nyimbo yake ya Dharau ambayo iko on trending namba 1 ndani ya siku 9. Nataka nipate comment ya Dayoo, anaizungumziaje Dharau na pia anampa maua gani Ibra, kwa sababu tumeona msimu huu umekuwa ni msimu mzuri sana kwako, lakini pia umekuwa msimu mzuri sana kwa Ibra.
Mimi ndo ngoma yangu pendwa pia. Nasikiza sana. Hata pia amecomment leo kwenye Instagram yangu hapo. Sasa hivi tumepost.
Kwa hiyo ni mwanangu, yani ni familia. Mimi pia ngoma yake nabonda sana kwenye gari yangu na enjoy muziki mzuri nikiwa nyumbani, nikiwa wapi, hata marafiki zangu pia mimi ndo kipindi nyimbo inatoka mimi ndo nimewaaminisha kama hii ngoma noma.
Cha kumalizia sasa, tumetoka kuzindua jiko jipya hapo la kuzalisha mangoma makali na Ma Feelings Pro.
Hey. Yeah. Yeah.
Ukiangalia moja kati ya chemistry za wasanii sasa hivi na maproducer Dayo na Ma Feelings imekuwa ni bonge moja la chemistry ambalo kimsingi umelizingatia wewe mwenyewe. Ni project gani ambazo unazitarajia kuziachia mwaka huu na Ma Feelings project?
Asipo nyingi, mimi ndugu yangu na nyimbo kama 400 hivi. Kwa ni mangoma natoka mengi sana ndugu yangu. Na hapa tuna studio mpya sasa hivi tunafikia kwa kama tulikuwa kwenye 400 sasa hivi tunaelekea kwenye 1500. Baada ya wiki mbili tu.
Okay, sisi tukushukuru bwana.
Mimi nashukuru pia.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.